Madhara ya sigara tumwelezee msikilizaji na mtazamaji.
Japo watu wanajua na wanayapuuzia, lakini ni vema watu kuendelea kukumbushiana kama hivyo. Unajua tena eh?
Kwanza kabisa ukiwa unatumia sigara, ujiandae kabisa kupata ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ujiandae wewe kunyonyoka nywele, usishangae nywele ndio nywele zinanyonyoka hizo.
Nywele zinanyonyoka. Kwa hiyo zinakuwa zinadondoka dondoka kabisa,
Hazidondoki lakini zitanyonyoka. Yaani wewe hautaziona wakati zinachomoka, zitanyonyoka.
lakini zitanyonyoka. Sasa hayo ndio yale matumizi ambayo yamepindukia mpaka nywele zina
Yale yaliyopindukia mpaka nywele zinanyonyoka. Maana ukianza kidogo kidogo sigara inakuwa addicted.
mtihani.
Ukianza kidogo utasema nitaacha, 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 nitaacha.
Nitaacha, nitaacha, nitaacha. Ndio kama wale wenzangu na mie wa udongo.
Mwisho wa siku umedumbukia huko.
Nitaacha, nitaacha.
Ehe, nitaacha, nitaacha.
Haviachi vile, ukishaanza umeanza. Na kuacha inachukua muda mrefu eh?
Inachukua muda. Yaani kuacha mpaka uende kwenye zile taasisi za afya sasa wako kuandae kisaikolojia, yaani we mwenyewe ni ngumu.
Ngumu sana.
Sigara ukianza ni ngumu kuiacha. Wanaotumia wengi sana wanasema ni ngumu kuiacha. Lakini wewe mwenyewe ukisema naacha, unaweza.
Unaweza ukiamua tu.
Ukiamua tu, jikabe.
Ukishajiwekea pia nia kwamba situmii au tumii.
Ugonjwa mwingine mkubwa ni saratani.
Yaani
Kwa hiyo wewe itakusababishia saratani huko mwilini.
saratani.
Matumizi ya sigara hayo.
Na watu wengi inawakosti sana saratani eh?
Nani magonjwa ya meno, unashangaa tu unaumwa meno, huelewi.
Jino.
Sigara. Ukiachana na huo ugonjwa wa meno, kuna magonjwa ya ini. Yaani kwanza in short, ule moshi wa sigara ni mbaya. Tunaambiwa kila siku, madaktari wanashauri, wanasema ule moshi ni mbaya ukiwa unaingia mwilini.
Sana.
Yaani ukiachana na maana unakuta mara nyingi wanasemaga unajazana huku kwenye mapafu, lakini ni zaidi ya kujazana huku kwenye mapafu, maana unakuwa unazalisha magonjwa mengi tofauti na hayo niliokutajia. Yaani huenda mimi nimekutajia haya, lakini kuna mengine makubwa zaidi.
Kuna mengine mengi. Ukifuatilia ndo utagundua sasa.
Utagundua kuwa kuna madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo hapa hivi ndugu zanguni, dada zangu, kaka zangu,
Hapo kwenye dada zako. Unajua sasa hivi mpaka wanawake pia wanatumia.
ndiyo ndo maana nimewachanganya huko, maana najua wanatumia.
Wanawake afu wajawazito
Mjamzito muhurumie basi hata huyo mtoto uko tumboni.
uliombeba.
Kaka zangu, wadogo zangu, baba zangu, mama zangu, bibi, babu, wote jamani. Uvutaji wa sigara sio mzuri. Tuacheni jamani. Kuna madhara kwenye miili yetu. Inaweza madhara yasijitokeze kwa sasa, ila yakaja yakajitokeza baadaye.
Baadaye sana.
Baadaye hata ndo umepumzika umesema, ngoja sasa niache sigara. Umeacha, umekaa kaa, ndo tatizo hilo linakuja sasa.
Inakuja sasa. Yaani ilikuwa inajikusanya inajikusanya sigara.
Chanzo ni nini? Sigara. Kwa hiyo sigara, mwacheni kutumia sigara. Sigara ina madhara sana. Usione unavuta tu ule moshi unakuburudisha, unakunufaisha, acheni. Wewe unafikiria nini? Yaani ni kwa nini watu wanakuwa wanatumia hizi sigara hizi kwa wingi?
Zaidi hapo ukosefu tu wa elimu. Alafu watu wanakuwa hawajali. Unajua kama hivyo ulivyosema kwamba umekutana na mtoto mdogo anavuta. Ile tunaweza tukasema labda ule ukosefu wa, yani hana ile elimu kuhusiana na nini?
Na sigara.
Na sigara. Pengine anajua kwamba ni hatari kwa sababu ile pia si imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Lakini sasa ile kinagaubaga, yani ile kujua kwamba hii ni hatari, lakini uhatari wake upo vipi? Maana anaona ni hatari, lakini anakuta kaka anavuta, mjomba anavuta, sijui uncle, sijui wapi wapi wapi, akutana na watu wanavuta. Si ataona tu ni kitu cha kawaida. Sasa ile labda anajua ni hatari ndio kwa sababu imeandikwa, lakini ile kujua kindani ndani zaidi uhatari wake upo vipi hajui. Umeona? Alafu watu wengine wanakuwa hawajali, yani kwamba ndo nishazoea, kwa hiyo liwalo tena na liwe.
Naliwe.
Alafu kama ndo hivyo kansa au saratani, si dawa zipo tu nitatumia. Mtu anashindwa, lakini likishampata sasa pale ndo anajua kwamba kumbe ndo hivi, basi mimi inabidi tena nifanyeje? Niache. Lakini zile zinakuwa sio nzuri kwa sababu sasa hivi unakuta hadi kwenye mahospitali wapi kumeandikwa usivute sigara, acha, umeona? Lakini mtu anakuwa yani kama ndo kama kilevi chake ambacho amekizoea, yani kama ndo Kwa hiyo tena ndo hana namna yani. Yaani ndo amejiwekea hivyo kwamba siwezi nikaamua kwamba niache sigara na nikaacha. Inabidi tu afanyeje? Atumie. Kwa hiyo zaidi tu ni hivyo ndugu yangu.
Aya, asante sana kwa kumalizia. Wewe unaona tufanyaje? Yaani jamii ifanyaje? Unashauri nini?
Semina mbalimbali ziendelee kutolewa kwa kizazi kijacho. Maana kizazi kingine hiki ambao tayari wanavuta babu zetu tayari washakomaa. Na washaona tatizo lao kwamba ndio hivyo, hata kama wakituambukiza sisi ndio tutakuwa tu kama wao. Nashindwa kujua kama enzi hizo na enzi zetu sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo labda semina tu mbalimbali zitolewe kuhusiana na matumizi ya sigara, hususan labda kwenye mashule kama hivyo, maana unajua shule zile ndo kila kitu. Hata lugha ilianza kusambazwa kwenye mashule kwa sababu kule watoto wataambiana, wataambiana, mwisho siku itafika wapi? Mtaani hivyo.
Mtaani.
Tofauti na kuja mtaani huku unakuta wamama na stress zao, baba na stress zao, waanze kuambia sigara ni hatari, watakuelewa. Lakini shule kule watoto wanakuwa akili zao zipo active wengine, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo semina zikatolewa kule, alafu na sehemu zingine tu, yani elimu iwe inapita sana kuhusiana na sigara. Hii inaweza ikasaidia.
Kwa kweli, yani ulipogusia hapo kuhusiana na semina, yani labda serikali ifanye hivi, leo umetoa semina huku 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 huku, hata mara moja moja, sio mbaya, inasaidia.
Hata mara moja moja sio mbaya pia.
Huyu akiokota leo kimoja, kesho wa pili ataokota.
Kesho kingine. Kwa wale walioenda shule ndio hivyo, shule zipo nyingi.
Ehe, mara kuna mwingine atasikia hapa ataka
Mwisho wa siku atataka kutumia, nafsi itamsuta.
akapuuzia, lakini atakuja utasema alafu kweli
Alafu kweli labda atasikia fulani kapata ugonjwa hivi kwa sababu ya sigara, sasa nilisoma.
kwa sababu ya sigara nilisoma, nilisikia lile tangazo, nilisikia.
Kwa hiyo naye atakuwa na kale ka kuogopa fulani.
Haya yetu ni hayo tu jamani, tupunguze matumizi ya sigara.
Ni hayo tu jamani ya sigara.
Sigara ni mbaya nyingi. Haya,